Bwana, hakika leo ni siku kubwa ambayo klabu ya Yanga wanakwenda kuandika historia ya kufanya tamasha kubwa na la kipekee kabisa, tamasha ambalo inafahamika kama ni kilele cha wiki ya wananchi. Klabu ya Yanga wamekuwa na utaratibu huu wa kufanya tamasha hili kabla ya msimu kuweza kuanza. Kama ilivyo kwa timu ya Simba Sports Club, tuliweza kushuhudia tamasha lao likifana kwa namna yake, lakini siku hii ya leo ya Ijumaa ni zamu ya Yanga Sports Club kuweza kuonyesha ule ubora wao na ujuzi wao katika tamasha lao hili la Yanga Day, tamasha ambalo linafanyika siku ya leo Ijumaa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tutaweza kushuhudia burudani mbalimbali, utambulisho wa jezi mpya, lakini pia utambulisho wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa na kikosi hiko ama wameweza kusajiliwa na timu hiyo ya Yanga katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, ambao watakwenda kuungana na kuipambania timu ya Yanga katika kuleta mafanikio mbalimbali ikiwemo kupigania mataji na makombe ambayo klabu ya Yanga waliweza kuyapata katika msimu ulioweza kutamatika, yani msimu wa mwaka 2024 2025. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi tayari nyomi la mashabiki mbalimbali wa klabu Yanga wamekwisha anza kumomoleka, wengi wao wakiwa tayari wameingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa wakishuhudia burudani ambayo inaendelea ikitolewa na wasanii mbalimbali ambapo wameweza kuthibitishwa kuwepo kwenye tamasha hili la Yanga Day siku hii ya leo. Mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa mazuri hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kubwa kuliko ambalo nadhani mashabiki wengi wa klabu hii ya Yanga wanalisubiria ni kuona ule utambulisho wa wachezaji wao ambao wameweza kuwafanyia usajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Klabu ya Yanga wameshusha vyuma kwelikweli, wachezaji mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ambao wamekuja kuongezewa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Licha ya klabu ya Yanga kuhakikisha wanabakiza nyota wao wote muhimu ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni, lakini klabu ya Yanga bado wamesema hapana, lazima tuendelee kukiboresha kikosi chetu ili tuweze kuja kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, yani michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa siku hii ya leo tutashuhudia utambulisho wa wachezaji mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa na wale ambao wameweza kubakizwa ama kuongezewa mikataba mipya ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Na tukio kubwa lingine ambalo mashabiki wa klabu ya Yanga wanasubiria kwa hamu kuweza kulishuhudia siku hii ya leo kutoka hapa moja kwa moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa ni mchezo wa kirafiki kati yao dhidi ya timu ya Bandari FC hawa kutokea pale nchini Kenya. Tuliweza kushuhudia tambo mbalimbali usiku wa kuamkia leo pale wasemaji wa timu hizi mbili walipokutana, timu ya Bandari FC pamoja na timu ya Yanga Sports Club. Hapa namzungumzia bwana Ali Shabani Kamwe, wakionyeshana tambo kila mmoja akikisifia kikosi chake siku hii ya leo atakuja kufanya unyama na kumfunga mwenzake. Hawa kama wafahamu Bandari FC, hii ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini Kenya, ambapo kwa msimu uliotoka kumalizika, msimu wa mwaka wa 2024 2025 iliweza kumaliza katika nafasi ya 8, huku timu iliweza kuchukua ubingwa ndani ya ligi kuu pale nchini Kenya ikiwa ni Police Kenya, nafasi ya pili ikishikiliwa na Gor Mahia. Kwa hiyo Yanga wao bwana hawajataka mambo mengi sana katika tamasha lao, kuumiza wachezaji, kujichosha, wakati tarehe 16 wana mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club. Wao wamechukua timu ya kawaida kama Engineer Hersi alivyosema ya kwamba huu unakuwa ni mchezo wa kujifurahisha. Jambo lao kubwa lipo pale tarehe 16 kuna mtu inabidi akashughulikiwe. Mtu mwenyewe ni nani? Ni Simba Sports Club. Ndio maana klabu ya Yanga wanacheza na timu ya daraja la kati kabisa. Ukija kibongobongo, timu ya Bandari FC kwa nafasi ambayo imeweza kumaliza kwenye ligi kuu ya pale nchini Kenya kwa msimu uliotoka kumalizika, tutaweza kuidetermine kama kwenye ligi yetu hapa ni kama zile timu za Namungo, JKT hivyo yani. Kwa hiyo Yanga wanacheza na timu ya daraja la kawaida ili kuweza kuona mitambo yao ile ambayo wameweza kuisajili na pre-season ambayo wameifanya, je, inafanya kazi na kuna uwezekano wa kuweza kumtandika mtani tena tarehe 16. Kwa hiyo hii ni burudani ambayo tutaweza kuishuhudia hapa ikitolewa na klabu hii ya Yanga chini ya benchi la ufundi linaloongozwa na Romain Folz ndani ya kikosi hiki cha wananchi. Sambamba na hayo yote, Pia kutakuwa kuna burudani kali, ma DJ mbalimbali wakitumbuiza hapa kwenye tamasha hili la kilele cha wiki ya wananchi. Namzungumzia DJ kama DJ Alb, pia atakuwepo hapa, wasanii mbalimbali, Dogo Paten, Dogo Lema, D Voice wakina Zuchu, wote watakuwepo kwenye tamasha hili la kilele cha wiki ya mwananchi. Hii yote ni kutoa burudani ama kulifanya tamasha hili la Yanga Day liweze kuwa tamasha la kipekee kabisa, liweze kuweka historia kubwa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ninavyofahamu, Yanga ni timu kubwa ambayo inafuatiliwa na wadau mbalimbali hata nje ya mipaka ya Tanzania kuna watu wanaifuatilia timu ya Yanga. Ndio maana klabu ya Yanga imekuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zina matawi mengi nje ya mipaka ya Tanzania. Ukienda pale nchini Kenya, Afrika Kusini, lakini pia wanatawi hata pale nchini Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga ni timu ya namna gani. Njoo tuambie kupitia hapo sehemu ya comment maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na tukio hili adhimu la Yanga Day ambalo linafanyika siku hii ya leo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wewe dondosha komenti yako hapo na sisi tutachati na wewe kupitia hapo, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe chaneli yetu ya Bongo Vibe TV ili usipitwe na update zote zile za kimichezo na za kiburudani ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.